Maisha ya vita yasikie kwa mwenzio na sio kwako. Ni habari za kimataifa kuhusu mvutano baina ya Ukraine na Urusi, ambapo wananchi wa Ukraine wametii agizo la rais wao na kuingia katika uwanja wa vita kupambana na adui yao. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni baada ya Urusi kuishambulia Ukraine, Rais wa Ukraine aliwaomba wananchi washirikiane kwa pamoja katika mapambano na wasiojua kupigana na kushika bunduki basi watafundishwa. Kitakwimu ni kukumbusha tu kwamba Ukraine ina raia wapatao milioni 44.13 huku ikiwa na wanajeshi wapatao 250,000 tu, ikiwa ni idadi ndogo ukilinganisha na Urusi yenye wanajeshi takribani 900,000. Ikiwa ni siku chache tangu mamia ya wakazi wa nchi kukubaliana na rais wao kwa maana Ukraine, hatimaye raia wameingia vitani baada ya kupata mafunzo ya muda mfupi. Hata hivyo, si raia tu, bali hata viongozi wengine wa kiserikali wameingia vitani, ikiwemo rais mwenyewe wa Ukraine pamoja na rais mstaafu wa Ukraine Poroshenko, lengo likiwa ni kuhakikisha wanailinda nchi yao bila kukimbia na kuvuka mipaka kwenda nchi jirani kupata hifadhi. Mzozo wa kivita baina ya nchi hizo mbili uliibuka juma lililopita baada ya Urusi kutekeleza mashambulizi ya ardhini pamoja na angani dhidi ya maeneo muhimu ya Ukraine. Kwa mwendelezo wa taarifa za kimataifa kutokea bara Ulaya kuhusu mzozo unaoendelea baina ya Ukraine na Urusi, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mikandaba.